Hata kijamii sana tuna create.
Si ndio? Bana Roma, kwa nini unamkimbia Msodoki? Mbona anasema kama unamkimbia kimbia mkubwa? Nadhani kwenye historia yangu jina lako kutajwa kwenye wasanii wanao ambao wewe ndio umewakimbia, Msodoki ndo wa kwanza, kwa sababu mara nyingi naambiwaga tu Roma alituma verse hilo, tukaona ni shy kabisa tumtoe yeye sasa. Lakini Msodoki yeye anadai wewe ndo unamkimbia.
Kiukweli sijui kwa nini sasa hivi nakuwa honest sana. Sikatai hata swali, unaona sijakataa swali hata moja. Msodoki familia na pia. Sijui tumepishana wapi na Eric mwanangu. Yaani sijui na wish interview msikie namkubali kama artist. I don't know, nadhani Young Killer aliwahi kunitumia wimbo kama sirespondi kwa wakati. Unajua zile kama demo mkato tuue. Niweke watu wengi wanajichanganya. Hata mimi na wasanii kibao kutumia nyimbo hawarespond. Mimi mwenyewe kuna wasanii wengi wananitumia nyimbo si respond. Kuto ku respond kuna majibu mengi. Kweli napenda wimbo, inawezekana kichwa kina vitu vingi, unajua wasanii wa kuchukulia poa, nitaisikiliza kesho. Nadhani msanii kunitumia wimbo kwa lengo kama tufanye, alafu mimi nikaa kwenye position ambayo sijajibu kwa haraka. Yeye touch, na hiyo ndio ugonjwa wa muziki wengi sisi. Kwa hiyo mimi nakuambia Riche, kila demo wangu tuue, nikiwa naamini utanijibu baada ya nusu saa. Naona afu una post status, nachukulia jeuri. Kesho yako ni yako. Alafu na mimi nika zile ego kwamba sikurudie, wewe ulipata lile dude. Kwa nadhani mimi nadhani sijui, labda muulize, na nadhani tulipishana hapo. Labda nilisikiza nyingi sijui nikaona okay nitaisikiliza kwa utulivu au sikusikiliza kabisa. So baada ya pale fine, labda nikita, unajua wasanii tena wasanii wa rap. Usipofanya hivyo ndo wakakimbia collab, ukaogopa kufunikwa. Mimi na maseke yangu ama sipo kwenye mood ya kutengeneza aina hiyo ya music, shida labda nakuwa sijakurudia. But ni good artist, bonge ya rap ambaye tumewahi kuwa naye na kuna kipindi tushawahi kuwa close. Alileta hizo issue za Rostam, sijui alifanyaje fanyaje, lakini natamani hiyo peace ya mimi na Msodoki, kwa sababu hata sijawahi kuwa na kwele kabisa.
Kwa hiyo
Kuna watu nataka hiyo vibe liendelee kwa sababu tunakwele nao pengine, lakini kwa yeye
Kuna ambao unataka vita iwe vita.
familia yani haina haja. Wapo wasanii wakorofi, unawafanyia interview, mimi nasikia hapo ananiongelea negative. Kuna artist anakuongelea negative.
kama nani bwana Roma, kama nani?
Wewe si ndio unapenda mambo hayo ili upeleke chimbo yako.
Kama
Nasikia hichi. Kuna artist anaongea mbovu leo ni 2025, si ndio?
Si ndio?
Mimi na play interview yake 2015. Kwa hiyo mwana ameanza kuniongelea mbovu miaka 10. Hatuwezi kuwa hivi. Sasa hivi tunakuwa hapa, mimi naelekea miaka 40 sasa hivi nina mtoto. Kuna wakati inatakiwa ifike tunarudi sasa tuwe kama pamoja kwamba bwana tumefanya game yetu hii kwa miaka 10 15 imetupa 200,000, wengine imewapa bilioni 5, wengine imewapa milioni 5.
Si ndio?
Love iendelee.
Si ndio?
Tusifike mbali. Kama nakuwa mtu wa peace sana sasa hivi. Ndio maana unaona naongea.
Si ndio? Sasa Young Killer yeye ilibidi mawazo yake ayaweke kwenye ngoma, akaimba kabisa na ulisikia bila shaka hiyo verse, eh?
Nadhani niliwahi kuisikia pia.
Ulijaribu kumcheki sasa baada ya kuona kwamba hey, kute, kwa sababu hapo umeelezea labda huenda labda alikucheki afu kurespond kwa wakati. Ulijaribu kumcheki sasa kumwambia bwana tunaenda hivi, au ndo for the first time unaongea hapa sasa?
Ndio kwa mara kwanza naongea hapa. Na mimi na kauli na kanuni moja, yani kuna wakati nadhani ni ile kwamba mimi simcheki naye anicheki. Sasa unajua mkiishi na mtu mshangaa miaka inazidi kukatika, ila itatokea kitu kitatu connect. Ni kuna mmoja wa big brother kwamba wewe hem tukati hivi, kwa sababu nakia nikimpigia Msodoki sasa hivi simu sio kama hata okota. Ataokota. Alafu mimi ni mrahisi kumrudisha mtu kwenye mstari. Nina uchalechale wangu ambao hata uninunie naweza nikakuingia na ukasmile na tukarudi vizuri. Nadhani ni swala la muda tu, lakini I know yuko poa na mimi tuko poa, yani issue sifanye kubwa sana, tuko poa.
Watu wanasubiri dude kaka. Yaani wakati wewe unasikiliza swala la muda, kuna raia mtaani wanakusikiliza sasa hivi wanataka uwashe tu hizo green light tuondoke, kwamba wewe asikiliza. Mimi nikikata tu interview hapa, mkonga unaita kwa Msodoki.
Okay, unamaanisha dude la mimi na Msodoki?
Watu wanalisikilizia.
Hatujaanza hivyo. Itakuja kutokea. Unaonaje chemistry ya Roma na Young Killer inaweza ikawork?
Nzuri sana. Kwa namna ambavyo mnavyochora. Kama wewe na Khaligraph mlinipa kile kitu, hii naitamani kabisa.
Sasa mimi watu wanavyonichukulia wanaonaga kama eti hizo ndo haziwork. Unajuaga yule Roma anaimba taarifa habari, kwa hiyo ananitajia vitu vya ajabu kweli. Yaani anaona kama haiwork.
Sasa mkato. Leo kwa sababu umesema unataka leo mtu fulani umenyoka, mambo yanaenda.
Ambie.
Sasa kabla sasa mambo yanavyozidi kwenda, mimi ningetamani kuna baadhi ya mambo sasa tuyaweke sawa. Mimi kuna sehemu moja hivi kwenye ile ngoma ambayo umefanya wewe Nei na Stamina. Nataka uniambie ile sehemu ambayo mlisema kuna dada aliachana na mtoto akaolewa na mtoto, sijui ni nini mtoto. Ile verse pale mlikuwa mnamaanisha kitu gani? Na kama ni mtu mlikuwa mnamaanisha ni nani?
Sasa when it comes to lyrics, huwezi kufungua kila kitu. Sasa kwa ni kodi ili watu waende wakasikilize nyimbo. Lakini kweli wewe hujui kwamba tulikuwa tunamzungumzia nani kweli, au tu ndo kisa Roma akasema leo anafunguka basi ndo.
Sasa
Sasa hivi kwa nini?
inawezekana kila mtu alikuwa anamfikiria anayemjua yeye. Sasa ukiweka hivyo unajua kumbe
No. Ni huyo huyo ambaye unamfikiria bwana. Niliona comments wakati tunatoa ule wimbo. Hakuna mtu hata alifikiria tofauti. Yaani ilikuwa ni kodi nyepesi sana. Kuna dada aliolewa na mtoto nini akabaki anamlea mtoto. Ni kodi nyepesi bwana. Ilikuwa ni kodi nyepesi sana.
Ni nani?
alikuwa ni nani?
Huyo huyo ambaye unamfikiria.
Nani sasa?
Kuna
Mimi sifikirii mtu.
kuelezea mistari ni kama unaua biashara yako. Hizi nyimbo bado zinaendelea kujenerate jamani.
Sure.
Kwa hiyo mtu
Watu wengi walihisi Janjaro mboi. Ndo huyo.
unasema nani?
Janjaro dogo janja ndo huyo.
Kwa kipindi nilimtaja Janjaro. Nadhani inaweza ikawa hivi.
Kwenye ngoma yako ile ya inaitwa KKT
KKK, karibuni kwenye karamu KKK.
Mule bwana mle kuna kwa verse yako ya pili ile unavyoanza ulisema kwamba game sijui imekuwaje eti Jide anamjua Songa. Ulichanganyikiwa sana au uliona ni jambo la ajabu sana Lady Jaydee kumjua Songa?
Yeah, kwa sababu Jide rafiki yangu, dada yangu, tuko close sana. Jide ndo okay, hivi. Kuna muda unaweza ukaisha anafanya kusudi. Sasa hivi kidogo inaenda ku change. Lakini Jide alikuwa afahamu watu wengi. Niko close na Jide, tunakaa nyumbani Lounge back then. Walikuwa wanakuja wasanii, Jide anakunong'oneza, Roma Story, huyu hapa ndo nani? Sasa sitaki kusema huyo ndo nani ni nani kwa sababu tutaenda kufufua vitu. Mwenyewe unaona anavyoshtuka. Mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka. Wewe sister unaniaktia, yani kwamba huyu mjui. Yule anamshangaa ujue ni mtu fulani. Ninapokaa naye nikamuelewa, anasema yeye wakati mwingine asikilizi, labda aangalie video ambazo wapo wasanii wa hivyo, sio yeye tu. Wapo wasanii ambao hawana sasa hivi tena, sasa hivi ndo kabisa hapo hawaangalii interview, hawasikilizi, hawaangalii interview, hawaangalii video. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ngumu mpaka umwambie. So hiyo ili come up na hiyo idea kwamba vile kuna watu walikuwa hawafahamu. Na nilisikia Songa akijua sana anaikataa kataa, ni kwa sababu tu tunakataga uhalisia. Lakini kumbuka 2013 14 hiyo Anaconda hiyo. Watu wengi bado walikuwa hapo wanajitafuta, wanajitafuta, wanajitafuta. Kwa hiyo ni line za kweli na Songa alitumika yeye kama mfano, lakini ni kweli Jide Shaka naye wapo artist ambao walikuwa yeye hawafahamu kabisa, ambao ni kitu cha kawaida babu. Mimi niko huko watu kibao wanijui na pishana nao, na hata huko Bongo kuna watu wengine unakuta unakatiza hawajui hata Roma ni nani.
Si ndio? Kwa nini ulimtumia Songa kwenye listi hiyo? Yaani kwamba yeye awakilishe wenzake.
Okay, KKK karibuni kwenye karamu. Ile ilikuwa ni nyimbo baada ya Roma kupitia struggle na hustle kubwa sana. Hiyo ni interview ya siku nyingine. Sijawahi kusema historia yangu ya muziki nilipotoka, the ups and down. KKK, sikiliza ule wimbo wote. Unaona kuna misumari misumari. Sema vingi sana. Kuna radio hapo ilikuwa ishanibani, haichezi muziki yangu, nilikuwa nina hasira, nilikuwa nina stress, nilikuwa nina madudedude kibao. Wakati huo huo Roma akawa anakinda ka clash fulani na Tamaduni Music. Si toka tunaanza Tamaduni Music mimi siwezi kule kabisa.
Ndio.
Niwe kuwa msanii wa Duke na Brother Patrick pale M-Lab Kinondoni, lakini sijawahi kuwa Tamaduni Music. Tamaduni Music kuna wasanii walikuwa na wataki like hawajui kurap, wanaimba ngonjera nini, Roma akiwemo. Mpaka sasa hivi unawasikia ukiwahoji wanapotajitaji. Kwa hiyo kukawa kuna hiyo battle ya kwamba huyu ajui, huyu ajui. Kwa hiyo Songa naye alikuwa anatokea kule, ikawa rahisi kwa yeye kufanya vile. Na nakumbuka Songa huyo tukaja tukakutana nyumbani Lounge pale pale kwa Jide baadaye sana. Hatuko close lakini ni mwana, yani ni mwana, na ile uongo ilikuwa ni kweli. Back then Jide alikuwa anamfahamu Songa.
Kwa hiyo nilikuja kushtuka kwamba okay, Jide leo hii anamfahamu hadi Songa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ile vita ya Anaconda na ile redio nyingine. Kwa hiyo kuna artist walikuwa nao wanamkataa, wanamtenga, hataki kuwa close naye. Niliwahi kuwa close naye na nika find out vitu kama hivyo.
Si ndio?
Roma, kitu changu cha mwisho.
Ila
Bana, nafikiri time yetu imekata mkubwa wa kazi, tutatafuta siku nyingine ya kuongea vizuri, lakini kwa leo thank for your time mkubwa wa kazi hapo. Nafikiri sijui kama kuna lolote ungependa kulisema sasa tuondoke.
Hapana, kwa kweli hamna lolote. Lolote ni watu waendelee kuwa karibu na social media zangu kwa sababu soon kuna kitu kipya kinatoka na exclusive itakuwa kwenye social media yangu.
Si ndio? Sasa itakuwa noma kabisa hiyo mzee wangu. Nataka nifunge show yangu hapa na ngoma la Parapanda. Ukilisikia una feel nini?
Kwa nini Parapanda bwana? Chagua nyimbo nyingine.
Ipi?
Uitaki tena hii?
Usimsahau mchizi.
Usimsahau mchizi Moni pia mjeuri jeuri sana, achana naye. Tafuta mua mwingine.
Chagua wewe ngoma tufunge nayo.
It's Rostam baby.
Wanamiliki visenti.